Habari zenu my good fans, mko aje? Mimi pia niko salama, but sitakuwa salama vile hadi tu Stano apatikane, hadi Champe apatikane, Elvis apatikane, Dangulo, Raf, Chisaka. Okay, I want to know, jana niliona statement kutoka kwa this guy called Dante. Na statement nilisoma, kuna one of my fan alinitumia hiyo statement kutoka kwa Dante, nilisoma. I want to explain it how I read it. You know, when someone write a message, inatoka kwa roho yake na anaandika kulingana na ile kitu imetendeka. He said anaandika kujitetea ama inaandika kulingana na ile kitu imetendeka. Kwangu mimi nilisoma message. Amesema vizuri, alibaki kwa ofisi na bosi yake akampigia simu, akamtumia message, akatumia location ya kwamba aende mahali wako. So what I didn't so, ulikuwa unaenda kufanya nini? Mic ilianguka kwa maji. Je, ulikuwa unaenda kutengeneza mic ama ulikuwa unapeleka mic ingine? That's my big question that I have to question you before I explain what you try to say. Number two, you said wakati ulitoka nje ulipata wanaume wawili walikuwa wanakungoja nje, alafu wakakusukuma ukarudi kwa nyumba, wakakuthreaten, wakakuthreaten, wakakuonyesha picha ya mtoto yako na bibi yako ya kwamba ukikataa kuwapeleka mali Senior Dave wako wanaenda kufinish mtoto yako, bibi yako, and you are going to lose your life. It is so baridi. Number 3, ukasema wakachukua simu yako wakaenda kwa log, call log, wakaona umeongea na Dave. Baada ya hapo wakaenda WhatsApp wakaona sasa hiyo simu yako walikuwa wanaangalia tu simu ya Dave, wakaona umetumiwa link, umetumiwa location, ukaambiwa ukaweka pikipiki, umekaa katikati na mtu nyuma mtu mbele, wanaenda. Walipofika pale wameona gari side of the road, amepata kama chorea alikuwa amesha kusukuma sukuma hiyo milango, alikuwa anajaribu kutoka. So wewe ukakaa ndani ya gari na ukaona bosi yako anakuja na gaidi wawili, alafu they started harassing you without giving you time to explain. I think that's the statement, your statement. And the last statement umesema ulikuwa naambia hawa watu asutu huyo jamaa na wamekataa. Okay. First of all, first question I want to ask you, my friend. Umeongea vizuri na umeongea ile mind yako. Mimi pia nataka ni explain venye nimesikia. I have a question to ask you first. Do you want to tell me watu walikuwa na picha ya mtoto yako na bibi yako walikujua aje? Unafanya nao? Wamekujua aje? For example, mimi sasa niko Malindi, Kilifi huko. Then mtu from nowhere kuja niambie niko na picha ya bibi yako, niko na picha ya mtoto yako. Ukikataa kufanya hii naenda kwa mada. Bila mimi kujua hao watu wamepata picha ya mtoto yangu wapi?
Mbali na hiyo, I don't want to say that you are involving in this because every time hizi cases zinatendeka we unaepa tu. We unaepa. I want to know venye we unaepanga. Okay, let's proceed. Kusema kweli, Dante venye ameandika ile message somehow kuna ukweli kidogo. Kuna ukweli kidogo. Kusema kweli, wakati hao wanaume wawili walikuja karibu na studio Senior Dave, which I know walikuja wakidhani wanakuja kuokoa ndugu yao. Manake ile tycoon alicall mara 20 wakati hiyo simu ilikuwa hapa kwa Senior Dave studio. Alicall mara 20. Sasa unajua hii dunia mtu hawezi kufa before kifo yake ifike. Hii kifo ya hii jangili haijafika tu. Manake I know very well kama ingekuwa imefika huyu jamaa angepigwa risasi. Na tuliongea mara mingi sana tukisema pigeni huyu jamaa risasi and no one was taking action. Nyinyi ya kwanza mlipata yule gaidi amepiga wale simu. Yule chore akapiga yule simu kaongea, mkasema mnaendea. Tena to make it worse, mnawacha huyu jamaa kwa gari bila kumfunga, bila kumfunga, bila kumpiga risasi. Mungekuwa unabeba maiti hapo, wewe kufika pale una switch camera off, unamrusha huku kwa mto. Saa hii hiyo maneno umeweka maisha ya Champe, maisha ya Grace, maisha ya Elvo hatarini, hata ya Senior Dave. The most of Senior Dave and Njagi. Maisha yenu iko hatarini. Because huyu jamaa hata wacha nyinyi mupende msipende. Hata wacha nyinyi. Kulingana na statement ya Njagi, statement ya Dante, kuna vitu viwili ambayo sitaelewa na najaribu kufafanua ili nielewe. Where did these people get the photos for your child and your wife? I want to know that. Je, hata kama walikuja kuokoa ndugu yao, wagaidi wenzao, wamekusukuma ndani. Yes, wagaidi wakikukazia unaweza fanya kila kitu wanataka. Lakini wewe ulikuwa unaenda, yule Dave alikutumia message. Ulikuwa unaenda kufanya nini? Kutengeneza microphone ama nini? Unajua sasa sometimes hizi vitu zinafanyika, zina happen tu kichawi kichawi tu. Kwa sababu unaweza dhani wewe ni mtu wa Mungu sana, lakini Satani anaweza kufanya mbinu zote ili akuweze. Sasa if I may ask, why did Senior Dave calling Dante? Na mbona alimuacha? Kama alijua atampigia simu tena kuja, mbona alimuacha? Na mbona mtu mmoja hakubaki huku? Hata kama ni jaji, abaki huku na bunduki. Mtu akikuja piga risasi. That's the thing which you people didn't think. Kubaki na mtu mmoja huku, hata kae nje tu. Akae tu nje tu. Sasa wale wakifika na Dante hivi, bunduki moja kwa moja. Pa pa pa. Wanakufa na hapo. Ni vizuri hata wangekuwa ilikuwa pale ilikuwa off. Kamera haikuwa. Wanafika pale wanapiga wao risasi wawili. Mungefanya hivyo matendo vituko kama hizi hazingetokea. Sasa hii mnalaumu Dante, oh Dante ni amefanya hii, oh Dante amefanya hii. Dante alikuja venye boss yake alimwambia, na Dante kusema kweli mimi sidhani kama Dante ako na hawa pamoja. Kitu ambayo inanichanganya tu hii picha ya mtoto yake na bibi yake hawa wametoa wapi? That's the main thing. Kwani walikuja wakijua Dante ndio ako studio? Hiyo ni kitu inanisumbua akili sana. So, according to you, najua unaweza sema Dante amebetray Senior Dave. Hakuna kitu ya betrayal hapo. The thing is, hii ni shetani and poor plan. Poor planning and shetani pia is working here hardly. Anataka kuangusha Senior Dave na sidhani kama watamwangusha. So Senior Dave, mimi nakuomba tu. Mimi naona Dante hana makosa. Muache. Leave him. Leave him tuone makosa ilianza na wapi.
Maanake sisi tulianza kuongea mapema, tukasema huyu jamaa ni gaidi, pigeni risasi ya kichwa, lakini hakuna mtu alichukua hii kitu serious. Saa hii gaidi ameepa, na tunaweza sema hata Sina Dave, wewe mwenyewe ungefanyiwa hivyo. Hata kama gaidi mwenyewe ni anafosiwa hadi abetray waidi wenzao, anasema kuja kama hii kama hii kama hii, wengine wanakuja hapo wape ile mzigo. Sasa usebuse hata wewe ni ungepatwa hapo studio, ungefanya kitu ambacho unataka. Vitu mingi sana sielewi hapa. Dante alifosiwa, wakaenda na ile location hadi mahali Sina Dave alikuwa. So Dante, mimi according to me, I'm still coming up with that analysis nikisha watch your video. Lakini according to my view, Dante hana makosa hapa, alifosiwa kwenye haya maneno. Na makosa kubwa sana mlifanya, mungeenda na yule gaidi, mungekuwa mnatembea na yeye kinyume nyume hivi, kinyume nyume hivi, kinyume nyume hivi. Hata sasa sio kinyume nyume. Mungeenda toka, mungetoa, mungemtoa, mnatembea na yeye, utembee na yeye, ukifika mahali unapiga risasi unamwacha huko. Lakini nyinyi hamkufikiria hizo. Huyu jamaa unapiga risasi ya kichwa, unamwacha huko msituni. Mngefanya hivyo ingekuwa sawa. Alafu mtafuta yule tycoon. Manake najua mungeua huyu jamaa, tycoon angetafuta Dave mbaya sana. Sasa ungemuua. Hiyo ndio ilikuwa solution nzuri, lakini hamkusikia hiyo solution yangu. Sasa mimi wacha tungoje tuone venye itakuwa. Mungu najua atatenda mema, atatenda mema, atatenda maajabu, tutapata kilicho tunataka.